Ya Chama cha Mapinduzi CCM John Magufuli ametoa onyo kwa maafisa walio katika taasisi na halmashauri mbalimbali nchini wanaoendeleza ufisadi au kutekeleza majukumu yao kwa kuwa atakabiliana nao na atakaposhinda uchaguzi mkuu mwaka huu. Katika kampeni zake mkoani Ruvuma, Magufuli amewaahidi maendeleo wakazi wa wilaya Songea. Daisy Opal na taarifa zaidi.
Dr. Magufuli ameweka wazi msimamo wake wa kukabiliana na ufisadi na uzembe kazini iwapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa amelenga maafisa wa serikali walio katika taasisi na halmashauri mbalimbali nchini.
Wako wachache wanaoharibu jina la halmashauri zetu. Wanaletewa fedha, wanazitumia wanavyotaka wao. Fedha zilikuwa ziende kwa walimu wapate likizo, likizo wanajipa wao.
Matamshi yake ya ujasiri yameonekana kuzua msisimko katika mkutano huo wa siasa ambao umefanyika katika uwanja wa Majimaji mjini Songea mkoani Ruvuma, ukiambatana na ahadi tele za maendeleo wakati alipokuwa akinadi sera za Chama cha Mapinduzi.
Vijana wetu hawa kwanza wana akili sana, lakini wanaposhinda kwenda vyuo vikuu mikopo inakuwa ni tatizo kweli. Hao wanaotoa mikopo wakae standby.
Viongozi wa CCM waliohudhuria kampeni hiyo wamewataka wakazi hao kuhakikisha wanawapigia kura wagombea wa chama hicho katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka huu.
Kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Hiyo ndiyo Tanzania ya Magufuli, hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga.
Dr. Magufuli ana rekodi ya uadilifu tangu akiwa naibu waziri na katika wizara zote katika miaka yote 20 hajawahi kunyoshewa kidole na Watanzania kwa kushindwa kuongoza wizara.
Safari yake ya mjini Songea itakumbukwa kwa ahadi zake za kuimarisha miundombinu, afya na elimu, ikiwa miongoni mwa ahadi alizozipa kipaumbele. Daisy Opar, Star TV.